Nimependwa, nimependwa, kweli leo nimeamini, nimependwa, nimependwa, acha leo nifurahie, nimependwa, nimependwa, kweli leo nimeamini, nimependwa, nimependwa, acha leo nifurahie. Muda mrefu ninamwomba Mungu anitende miujiza yake ili niweze kumpata anipendaye. Mme kipenzi, zawadi yangu kutoka kwa Mungu, awezaye kunitunza na kunijali.
Leo tumebahatika kuwa na MC mzuri na MC mzoefu. Shout out kwanza ziende kwa wadau wangu kutoka Oman na wale ambao wanatoka Marekani. Kwa upande wa Oman wako wengi sana ambao nashukuru kwa namna moja ama nyingine mmeweza kutengeneza grupu la kuwasupport maharusi. Unaweza ukanipigia simu kwa namba ambayo inapita hapo chini alafu nikakuunganisha na maharusi. Nimshukuru kwanza Malima Felix Kanga ambaye anapatikana Michigan pale Marekani. Ni mdau ambaye amekuwa akizawadia maharusi zawadi nyingi, lakini pia yuko Liz, yuko Oman. Na wako wengi sana wa Kenya, Waganda ambao wanasupport, lakini hata pia wewe ni Mtanzania unaweza kutusupport. MC John Chambala, hongera sana.
Asante sana.
Wewe ni kati pia ya MC ambao wamependelewa kufuatiliwa nchini Marekani na Oman. Hongera sana.
Asante sana Mr. Wajina, kwanza nikushukuru wewe kwa nafasi ya kipekee kwa sababu kwa asilimia kubwa MC John Chambala kufahamika ni kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo thank you for supporting me kwa sababu kazi bado inaendelea. Washikaji wetu, rafiki zetu wa nchi za nje waendelee kututazama na kutusapoti zaidi ili tufike mbali zaidi. Asante sana.
Mimi kwa uzoefu ambao ninao, ndoa ama send off ni kitu ambacho kila mmoja anakililia, na moja kati ya ahadi ambazo ameniahidi bibi harusi ambaye ni mteja wangu, amesema kwamba atafanya kile ambacho alikikusudia, yani atashereheka kwa sababu leo ni sherehe yake. Bibi harusi kwanza ni mzuri, pili ana sifa nyingi ambazo bwana harusi asingependa tuzitaje mbele ya mic ya Wajina TV kwa sababu yeye ndiye kila kitu. Ukumbi ni Dubai Plaza, mapambo mazuri Dubai Plaza, lakini pia tulikuwa na MC Chambala. Hii ndiyo keki ambayo leo itakatwa na maharusi. Keki ni chakula cha upendo. Keki sio kama ugali, keki sio chakula kama wali, sio nyama choma. Keki huwezi kuwa unakula tu kila siku labda usiku, na ni keki ina maana kubwa sana, ndiyo maana keki inaletwa ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza.
Naitwa Neema Anthony Jeremia.
Leo ni siku nzuri, siku ya send off. Send off yako ambapo kwa namna moja ama nyingine umeiheshimisha familia ya mzee Anton. Kwanza una neno gani la kuzungumza kwa ajili ya familia?
Mungu tu awabariki na pia asante sana kwa kunifanyia siku ya leo.
Shela nzuri kama hii imetoka kwa nani?
Imetoka Dar es Salaam.
Na pengine labda ni nani ambaye amekupamba ambao ungependa kumtaja?
Fatuma Polisi.
Neema, ni mtoto wangapi kwenye familia na ni wangapi kuolewa?
Ni mtoto wa kwanza kwenye familia yangu, pia ni mtoto wa kwanza kuolewa katika familia yangu.
Wow, unajisikiaje kufungua milango kati ya mabinti wangapi ambao wamebaki?
Najisikia furaha sana.
Mmezaliwa watoto wa kike wangapi?
Nimezaliwa mwenyewe.
Wow, hongera, wewe ni mtoto pekee kwenye familia ya mzee Anton. Ni kitu gani ambacho umejifunza hasa kwa wazazi wako walivyokulea na unaweza ukakipeleka kwa mume wako mtarajiwa?
Kuwa na heshima na utii katika kumtii mume wangu.
Siku moja nilizungumza na bibi harusi ambaye alikutana na bwana harusi Facebook. Nikajiuliza, Neema walikutana wapi na bwana harusi ambaye atatuambia jina lake?
Tulikutana kanisani.
Kanisa gani? Mkoa gani?
Pentekosti, mkoa wa Kigoma.
Wow.
Moment ilikuwaje? Ni nani alianza kumuona mwenzake? Honestly, sema ukweli.
Mme wangu mtarajiwa ndio alianza kuniona.
Yeye akakwambiaje neno la kwanza?
Nakupenda.
Ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha.
Anaitwa nani bwana harusi mtarajiwa?
Anaitwa Mr. Michael Andrea Mlegela.
Langu jina MC John Chambala, nyuma ya kamera tunao Wajina Video Production. Usiku wa rafiki yako, usiku mzuri. Mabibi na mabwana, MC wenu Chambala, niko tayari kwenda kuianza sherehe studio kwa nyimbo nzuri laini nyololo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kumleta malkia wa nguvu katika usiku wake hii tarehe 28. Karibu sasa tuweze kumuona. Tafadhali studio. Tusimame wote. Cheza kidogo. Amen. Wewe. Jamani, vigelegele kwake. Amen. Amen. Liga dada. Wewe liga wewe. Sene. Amen. Amen. Ah. Nini? Nisikie vigelegele kwa dada si wote. One, two, DJ kama asante sana. Jamani, makofi na vigelegele kwake. Ati amependeza hajapendeza? Hapana, bado sijasikia. Amependeza hajapendeza? Ati kelele ya kwanza kwa Neema wake. Kiukweli Bi Neema mtoto wa Anton umependeza sana katika usiku wa leo. Basi moja kwa moja niombe wale wote ambao wanachukua matukio yao kwa njia ya simu, tafadhali watoke kwenye red carpet, maana kuna kamera live inafanya kazi. Sasa bila kupoteza muda, bi harusi na kazi moja kwako tu ya kumtafuta bwana harusi mtarajiwa tupate kumuona, lakini leo tutaenda nje kidogo. Kuna majina ambayo hapo juzi mlikuwa mnaitana sana usiku. Naomba nisikie jina moja ambalo akilisikia bwana harusi popote alipo, mtarajiwa wako lazima tu atasimama na atakuja mwenyewe bila kwenda kumtafuta. Tafadhali kwa sauti nyororo kabisa, naomba umwite bwana harusi tujue yuko wapi ili aweze kusogea hapa mbele. Karibu
My dear,
my dear. Jina moja tu lazima tuone bwana harusi ananyenyuka. Tafadhali rudia tena, labda hajasikia.
my dear.
Wewe au ni nyoka kutoka peponi namna hiyo? Wazazi vigelegele tafadhali. Nini? Ni nini? Wewe nini? Nakutaka wewe. Oh my God. Aha. Aha. Wewe. Asante sana studio. Mnatuchanganya sasa. Jamani, makofi na vigelegele kwao tafadhali. Oh yeah, oh yeah. Ati kelele ya kwanza kwa mume wake. Nataka nijue, je, hawa walioko huku mbele wanamjua? Na kama hawamjui ndio mtajua. Karibu hapa studio, naomba umpeleke mwanadada huyu, kama kweli akimgusa ndiye. Mabibi na mabwana, mtasikia tu wenyewe wenyewe, bi harusi mtarajiwa anasema ndiye, na kama siye bi harusi, tafadhali nitaomba ugeuke nyuma. Kama siye, tafadhali bi harusi utarudi nyuma. Studio, naomba umpeleke tafadhali. Ndio nini wewe? Aha. Twende wote. Aha. Nini? Ale 1 2 DJ kamanda. Ah. Bi harusi je, ni yeye? Wow, amekosea jamani. Makofi na vigelegele jamani. Wewe ni wakati wa sasa Niombe bwana harusi mtarajiwa, utaenda pale mbele na kufika unamshika mkono tu. Unamshika mkono tu namna hii. Na kama ni wewe bi harusi, usiangalie nyuma. Kama ni yeye, bi harusi atanyosha mkono mmoja juu. Je, Mungu amethibitisha je? Studio, naomba mpeleke bwana harusi mtarajiwa. Harusi mtarajiwa sasa katika usiku wa leo, usiku wa furaha, usiku wa raha. Wewe nini? Wewe usiangalie nyuma tafadhali. Namna hiyo. Wewe studio, shika. Je, ni yeye? Kama ni yeye tafadhali naomba unyoshe mkono juu. Wow, sio?
Yeye.
Jamani, makofi na vigelegele kwa bi harusi tafadhali. Namna hiyo. Mabibi na mabwana, tunataka tujue je, bi harusi je, anampenda je? Studio, naomba mpeleke sasa bwana harusi mtarajiwa aende. Wewe bwana, usiangalie nyuma tafadhali. Nini? Wewe. Aha. Nini? Shika studio. Ni yeye ama sio yeye?
Sio yeye.
Leo huyu atakuwa anatuona, si ndio? Huyu atakuwa anaona eti baridi. Studio, shika hivyo hivyo. Best njoo. Na usimwambie. Wewe umeshakosea, sio wewe, toka. Studio, wakati huu sasa naomba mpeleke bwana harusi mtarajiwa ili tujue je, bi harusi je ni yeye au sio yeye. Let's go now studio. Nini? Wewe sikia. Aha. Tunataka tuone nini? Aha. Wewe alewa ni tu DJ kama da. Ah. Je, ni yeye? Ni yeye! Makofi na vigelegele tafadhali. Wow, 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 wow. Jamani, makofi, sijasikia makofi kwa bi harusi. Namna hiyo. Wewe. Namna hiyo. Aha. Wewe. Nimeongeza na kutoa. Jamani, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele tafadhali. Wow, sasa naomba mkabidhi fahamu anaitwa nani na ni mtu wa wapi. Karibu sana.
Asante. Napenda kumtambulisha mume wangu mtarajiwa, kipenzi cha moyo wangu,
Nini? Rudia hapo. Rudia hapo, sijasikia vizuri, nilikuwa niko huku. Umesema
kipenzi cha moyo wangu,
nini wewe? Jamani, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Huyo ndo kipenzi cha moyo wake wewe. Tafadhali naomba sasa tujue jina.
anaitwa
Wow.
Mr. Michael Andrea Mlegela. Nampenda sana.
Wow. Anampenda sana. Tafadhali Mr. Michael, tupungie mikono tafadhali. Wow, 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 wow.
Tumekuwa pamoja, tumeshirikiana pamoja, lakini tumeweza kufanikisha sherehe hii. Hivyo tuna kila sababu kushukuru kupitia kwa mzazi ambaye aliona vema sisi tuweze kusimamia sherehe hii. Tunamshukuru, lakini pia ninashukuru kwa sababu tumekuwa pamoja, tumeshirikiana pamoja na sasa tunakwenda kuhitimisha sherehe yetu. Na niombe sasa kusema kwamba sisi kama kamati tumeandaa zawadi kwa ajili ya binti yetu Neema. Kwa hiyo ningeomba mhasibu uje hapa ukabidhi zawadi hiyo, lakini pia ingefaa Wageni waalikwa, mabibi na bwana, wajue kamati hii imeandaa zawadi gani. Naomba mhasibu ukabidhi, halafu Bibi Neema naye pia atoe taarifa kwamba ni shilingi ngapi.
Asante mwenyekiti.
Kuna msaidizi wako leo, karibu mshikie maiki mke wako mtarajiwa.
Kimeingizwa benki kiasi cha shilingi milioni 1.
Asante sana,